Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa mabati 100 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoani Lindi, Hamida Abdalla. Msaada huo umetolewa katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa wakati wa ziara ya Waziri Mkuu hospitalini hapo. Akipokea msaada huo, Waziri Mkuu Majaliwa amemshukuru Hamida kwa kutekeleza ahadi yake na kumwomba aendelee kuisaidia hospitali hiyo pindi anapopata nafasi.
Nimshukuru Mheshimiwa Hamida, mbunge viti maalum mkoa wa Lindi, kwa msaada wako wa kutuongezea bati 100, na yeye ameshalenga, anasema ijengwe wodi ya wakina mama ili wakina mama wasipate shida, wapate na maeneo mengi tu. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana kwa moyo wako. Tunajua kutoa sio utajiri, ni moyo. Na wewe ni mbunge wa mkoa, ungeamua kwenda Liwale, ungeamua kwenda Kilwa, lakini uliamua kuja kutuunga mkono wana Ruangwa, na hasa baada ya kuwa umeona kwamba hospitali yetu bado ni changa, inahitaji kupanuliwa. Umetuongezea bati 100 kwenye mipango yetu ili angalau na sisi tuweze kuzitumia. Tunakushukuru sana. Sisi wana Ruangwa hatuna cha kukulipa kwa msaada mkubwa wa bati 100, tena bati za kisasa. Sisi kazi yetu ni kukuombea wewe. Mungu akuendelee kukupa nguvu, akuongezee uwezo pale ulipotoa hizi, ili ziongezeke zaidi, utukumbuke tena na tena na tena Ruangwa.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoani Lindi, Hamida Abdalla, amesema amekabidhi msaada huo ikiwa ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa mwezi Aprili mwaka huu wakati waziri mkuu alipofanya ziara katika hospitali hiyo. Waziri mkuu amesema mkakati wake kwa sasa ni kuboresha huduma za afya kwa kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na zahanati ili kuwawezesha wananchi kupata matibabu karibu na makazi yao. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, Andrea Chezu, amemshukuru waziri mkuu kwa jitihada zake za kuboresha huduma hospitalini hapo. Amesema hivi karibuni wamepokea shilingi milioni 100 kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi kwa ajili ya ukarabati wa wodi mbili ambazo tayari ukarabati huo umekamilika na zitaanza kutumika kuanzia Novemba 15 mwaka huu.